I will be one love, one heart.
Haya,
Let's get
feel all right. Haya, BBI hoi! BBI hoi! Maneno yamesemwa mengi zaidi tangu juzi na jana na leo, maneno mazuri zaidi. Waswahili husema ati maneno matamu humtoa nyoka pangoni, lakini kule mzungu mmoja alisema akiongea juu ya haki ya watu kunena, ati I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Kwa hivyo watu wote wako na haki ya kusema yale yote, sio sivyo? Na maneno yamesema mengi zaidi. Sasa hapa taifa ya Maa wameongea, wamekohoa, wametoa makamasi yote ambayo iko katika kifua yao. Sio ni sawa kweli? Sio ni sawa? Hii gari ya moshi ya BBI ilianza safari huko Kisii, Nyanza, ikaenda huko Ingo, Kakamega, ikatoka Kakamega ikaenda Mombasa, bahari ya chumvi, ikaenda baadaye Kitui kule kwa Wakamba, baadaye tukapeleka Nairobi tukapumzisha wakati tulikuwa tunaomboleza na familia ya Nyayo. Tukapeleka gari mtambo kwa workshop, wakaangalia hiyo mtambo, wakaweka mafuta, wakasema engine iko sawa sawa. Leo imefika Narok, sio? Simekuja hii gari ya moshi inaenda na haitaweza kusimamishwa, inaenda mpaka itafika kule inataka kuelekea, na imebeba Wakenya wote ndani yake. Kama hutaki kukaa ndani yake, shauri yako, sio? Hii gari ya moshi inabeba Wakenya kupeleka wao kule tunaita Canaan. Tulisema tunataka kubadilisha hali ya utawala katika taifa letu la Kenya. Vile mmeona jana walitoa idadi ya Wakenya, imesema ati asilimia 75 ya Wakenya wako chini ya umri ya miaka 35. Vijana hawa wanataka chakula, wanataka kazi, ama sivyo? Ndio sababu BBI inaongea juu ya economic revolution, mapinduzi ya kiuchumi, ili kuweza kukomboa hao vijana wote na kina mama wetu wote katika taifa letu. Hii ndio tunaongea juu yake. Tulisema mimi na Uhuru tunataka kuleta mabadiliko, tubadilishe vile mambo ya nchi yetu inaendeshwa. Maana yake tangu tubaki uhuru mpaka sasa tumebaki kule chini kwa ufukara, na tusipobadilisha mwenendo, baada ya miaka 50 tena nyingine tutakuwa hapa hapa. Tukatambua yale maadui ya Wakenya, moja yake ni ukabila, ubaguzi wa ukabila. Makasa Masai wako hapa Kenya na wako Tanzania. Kule kuna Masai wengi zaidi kushinda hapa Kenya. Wale Masai wa Tanzania wanajihisi kuwa Watanzania zaidi kuliko vile Wamasai wa Kenya wanahisi kuwa Wakenya hapa. Ili tofauti ambayo Mwalimu Nyerere alipeleka Tanzania, tunataka kuleta hapa Kenya, ili Wamasai wa Kenya wajihisi wako wa Kenya na wanajivunia kama Wakenya. Hakuna mtu ambaye anasema ati mtu asiishi Wakenya. Wakenya wana haki ya kuishi katika pale popote katika pembeni ya Kenya. Lakini kama wewe unaishi, heshimu wale ambao wamepata hapo. Usiwakanyage kanyage na kuwatusi tusi. Si sawa? Si sawa? Hii ndio sema tunataka, hii ndio tunataka kusuluhisha. Ili kila mahali watu wanaishi kwa amani. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mluhya, hakuna Mkamba, Hakuna Makaa Masai, Mjaluo, hakuna Mjikenda, hakuna Mkale, sisi zote tuko wa Kenya. Hiyo ndio tunataka. Na tunataka sasa ile tumalizana na BBI, tumefika katika hiyo kiwango. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Hii ndio sababu tumekuja hapa. Yale yote mmekohoa yote zimeingia katika daftari na zitaangaliwa kikamilifu. Ndugu yangu Musalia anasema juu ya mambo ya muundo ya serikali. Yeye anafikiria ile inaitwa ile serikali ya mseto ya Grand Coalition. Ile iliundwa maalum, tulikuwa na accord ambayo ilileta serikali ya mseto, ilikuwa imegawanywa nusu, Kibaki nusu na Raila nusu, sio? Lakini hii ambayo tunaongea juu yake, unapata Tanzania, unapata Ufaransa, pale ambaye kuna rais na kuna waziri mkuu na kazi imepewa pale, na kuna inaitwa two centers of power. Power ni moja peke yake, lakini vile anasema ndio mzuri ili tu.